Naam, asante sana Osero Mafuru kwa taarifa hiyo nzuri kabisa. Lakini wakati huo huo, serikali imepanga kuimarisha sheria za watoto ili kupunguza vitendo vya ukatili kwa watoto. Mwandishi wetu Silvanus Kaera yeye ana taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Wajibika kwa vitendo, hakikisha ustawi na usalama wa mtoto unaimarika. Hii ni kauli mbiu ambayo inaendelea kutumika katika kongamano linalofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Kongamano hili limefunguliwa na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali. Lakini msingi wa kongamano hili ni kuhakikisha ukatili dhidi ya watoto unakomeshwa. Mada mbalimbali kutoka katika asasi za kiraia na serikali zimewasilishwa. Lucy Wiso ni miongoni mwa mtoa mada katika kongamano hili.
Sheria hii ya mtoto pamoja na Juvenile Court Rules zimewapa ustawi wa jamii kiwango kikubwa cha kuisimamia na kuitekeleza masuala yote ya mtoto yanayotokea.
Tangia huduma ya simu kwa mtoto au kwa Kiingereza the National Child Helpline ianze kutoa huduma, tumepokea simu takriban 47,000 na kuendelea, na kwa tofauti yake ni hapo tuna simu ambazo tunaziita legitimate calls.
Jitihada zinazofanyika na makundi mbalimbali yaliyopo kwenye jamii yanadhihirisha yana nia ya dhati ya kudhibiti ukatili dhidi ya watoto. Kwa kuthibitisha hilo, ujumbe mbalimbali unaotembea kwenye mabango bado unasisitiza kulinda watoto. Hii inamaanisha nini? Kwamba watu wana nia ya dhati kuhakikisha watoto wanakuwa salama katika mazingira ambayo wanaishi. Nimepata fursa ya kuzungumza na mtu kutoka UNICEF, Mr. Mbelwa Gabagambi, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ukatili kwa watoto.
Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kufanya utafiti wa kina, kwa maana wao waliangalia manyanyaso yote ya aina tatu: unyanyaso wa kimwili, unyanyaso wa kisaikolojia na unyanyaso wa kingono. Na pia tuliangalia manyanyaso kwa wavulana na wasichana, na ulifanyika pia kwa Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Na utafiti huo ni wazi kabisa ulionyesha kwamba kuna viwango vikubwa sana vya manyanyaso ya watoto hapa nchini kwetu. Kwa mfano, ilionekana kwamba wasichana 3 kati ya 10 wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono kabla hawajafikia miaka 18.
Mikakati mbalimbali imekuwa ikipangwa na asasi mbalimbali za kiraia pamoja na serikali juu ya kukomesha ukatili dhidi ya watoto. Je, kwa kiasi gani katiba inayopendekezwa imemgusa mtoto? Lucy Wio ni mwakilishi kutoka katika Wizara ya Katiba na Sheria.
Serikali yetu inamtambua mtoto kama kiongozi wa baadaye, kama mwalimu wa baadaye na kama mzazi wa baadaye. Kwa hiyo imeweka malengo katika kumlea mtoto, na katiba kama msingi wa mwongozo mzima wa serikali na sheria zote imetambua haki za mtoto kwa undani zaidi. Imeeleza haki za mtoto kwamba mtoto ana haki ya kulindwa, na pia mtoto hata yule ambaye anakuwa yuko katika mkinzano wa sheria ana haki ya kulindwa.
Mimi ni Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.